Kwa majina naitwa Glory Jele. Nimetoka Semtema kwa wakwe zangu huku Iringa. Ila mimi ni mtu wa Malawi, ila naishi Gidaa na mume wangu. Nilivyokuwa Dar nilikuwa nasumbuliwa na mtoto alikuwa anaumwa. Nilienda hospitalini mara kwanza walisema tu malaria, mara nikienda tena wananibadilishia labda tumbo ndo inamuuma. Baadaye mtoto akaanza kuvimba like mwili mzima, miguu, tumbo, yani mwili mzima. Akaanza hadi kubadilika rangi. Nikampigia simu mama mkwe wangu, akanambia njoo huku Iringa twende kanisani. Nikasema sawa, ndo nikaondoka Dar es Salaam nikaja huku Iringa. Nilivyokuja huku ilikuwa mwezi wa 12, nikakutana na baba akaniombea mimi pia na mwanangu, akanipa maji na mafuta. Ninavyoongea hivi mwanangu amepona kabisa. Huyu hapo.
Haleluya, mpigie Yesu makofi.
Hali yake ilikuwaje? Yani unasema hali yake ilikuwaje? Yani hali yake ilikuwaje?
Yani alikuwa amebadilika rangi, alikuwa mweusi, alikuwa amepasuka pasuka, alikuwa amevimba, kula alikuwaga hawezi kula. Hata kiatu alichovaa hicho alikuwa hawezi kuvaa kwa sababu miguu ilikuwa imevimba sana.
Mwanao alikuwa amepasuka pasuka mwili mzima.
Mwili mzima.
Ehe.
Alibadilika rangi, yani alikuwa mweusi hapa, mweusi, mweupe.
Ndio mwanao huyo hapo.
Ndio huyo hapo.
Aliyemshika ni nani sasa?
Mamangu mkwe.
Mama mkwe. Ehe, hebu tuambie mama mkwe ni, hebu tuambie kwa sababu naona Kiswahili chake.
Ndio.
Ehe, mama mkwe.
Ni kweli mtoto alikuja ana hali mbaya, hata wanaponipigia simu nikasema huyu mtoto hata kwenye gari atafika kweli, huenda anaweza akafa njiani. Kwa jinsi wanavyoongea Kweli alivyokuja huyu mama hapa ni shuhuda, maana ndio aliyemshughulia kumpaka mtoto mafuta.
Akafia njiani. Ehe. Ehe.
Hata kumshika unaona kama yani, kuna mtu mwingine alisema huyu mtoto anaumwa ugonjwa wa ngozi. Kwa mkoa wa Iringa watu wenye ugonjwa wa ngozi wanawajua.
Ehe.
Ndivyo alivyokuwa huyu mtoto. Lakini alitumia ile mafuta, akunywa dawa yoyote, na ile tumbo kutoka hapa alivyokunywa ile maji, tumbo liliisha tena bila hata kuharisha.
Bila kuharisha.
Akawa amepona kabisa kama mnavyomuona hivi.
Pigie Yesu makofi mengi sana. Hayo makofi hayatoshi kama ni ya Yesu.
Amen.
Hayo makofi hayatoshi kama ni ya Yesu.
Hallelujah.
Kwa hiyo hali yake ilikuwa amesumbua tokea
Kuanzia kama mwezi wa 10 mpaka tulivyofika hapa.
Kuanzia kama mwezi wa 10, anaelewa. Miezi mingapi, kwa muda gani? Yani
Miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio.
Mtoto akabadilika kabisa.
Ndio. Kadri kunavyokucha ndo kadri mtoto alivyokuwa anabadilika. Hata nikimpeleka hospitalini wananipa dawa zile zile na hamna chochote kinachofanyika.
Hamna chochote.
Ndio.
Sasa hivi mtoto anakula vizuri?
Anakula vizuri, anacheza, yani amerudi kabisa hali yake.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi.
Amen. Thank you Jesus.
Unawashauri nini? Yani wewe
Nawashauri mimi kwa matatizo yote tunayo ambayo tunapitia, ni bora tumkimbilie Mungu.
Bora mkimbilie Mungu. Ehe.
Ndio.
Amen.
Kwa sababu kama mimi nilivyokuwa naenda hospitalini, mara ukaona hospitali yote nilikuwa naenda kwa hela kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani. Ila kutoka nilivyokuja hapa sijatumia hata shilingi 100.
Hujatumia hata shilingi 100.
Ndio.
Glory to Jesus.
Sema hajatumia hata shilingi 100.
Hajatumia hata shilingi 100.
Muulize mwenzako umetumia shilingi ngapi?
Umetumia shilingi ngapi?
Wewe unavyokadiria umetumia kama shilingi ngapi yani kumtibu mtoto?
Yani
Mbona umeguna?
Kwa hali yangu na hela niliyotumia kwa mtoto ilikuwa nyingi kama 200,000 na ndio.
Kama 200,000 na Dawa tu. Mtoto hajapona.
Hajapona. Ndo kadri alikuwa yani natumia gharama ila mtoto haponi, bado anazidi mpaka kwa anasema huyu mtoto sababu kutoka ulipokuja hujawahi endaga naye kwenu, inabidi uende nayo kwenu akaone bibi zake.
Hey. Na hapo umetumia shilingi ngapi sasa? Hapa kanisa umetumia shilingi ngapi?
Kanisani? Sijatumia hela yoyote.
Hujatumia hela yoyote?
Ndio.
Jamani, hajatumia hela yoyote lakini mtoto amepona.
Yes. Amen.
Kuna mahali ambapo hela haiwezi kufanya kazi.
Oh yes, Papa.
Kuna mahali ambapo hela ni mwisho.
Oh yes, Papa.
Lakini Bwana akiingilia kati.
Hallelujah.
Oh my God, oh, ni zaidi ya hela.
Yes, my boss.
Bwana ni zaidi ya hela.
Woo!
Hallelujah.
Haya, Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru.
Na wewe nini ambacho Mungu amekutendea sasa?
Amenitendea vitu vingi. Kwa sababu kwa mfano mi sio kwamba hapa ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye kanisa ya kiroho. Nimewahi endaga makanisa mengi mengi. Ila kutoka nilivyokuja hapa Ndio, sio Nimeenda makanisa mengi ila sijawahi funguliaga.
Kuanzia ukiwa Malawi sasa. Malawi, ehe.
Kwa mfano kama ilivyokuwa siku ile mwezi wa 12, siku nimeisahau. Mpaka nikapambana na baba ila nikashindwa. Kwa kuwa Mungu ni mwema, nimefunguliwa vitu vingi kwa kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Ndio, kama una
Kwa majina naitwa Monica James. Nina mambo kadha wa kadha ambayo Mungu amenifanyia kwa kweli nimewiwa kuja kumshukuru. Lakini pia katika kumshukuru ninaamini na wewe kuna kitu utajifunza na kuna kitu ambacho kitakujenga.
Amen.
Mwaka 2021 mwezi wa 8 ndio ilikuwa mara ya kwanza nafika hapa kwenye hili kanisa. Na wengi hamkuwahi kuniona, mmeanza kuniona zaidi mwaka jana kwa sababu staili yangu ya kuja kanisani ilikuwa ya pekee. Ilikuwa mpaka nitoroke au niage naenda saluni au watu wawe hawapo natoroka. Kwa hiyo nilikuwa naweza kufika saa 6, saa 7, lakini nikawa nakuja na hudhuria ibada, nikirudi nyumbani napita mjini. Nafumua nywele na bodrai, narudi nyumbani nasema fundi alikuwa na wateja wengi, kwa hiyo hajanisuka. Lakini pamoja na hizo changamoto siku 6 kuja, nilikuja kanisani. Ikafika mahali nikagundulika kwamba huwa nakuja. Ikaanza vita nyingine, lakini namshukuru Mungu alinishindia.
Amen.
Nimeendelea hivyo mwaka wote, nimekuja kanisani kwa staili hiyo. Mwaka jana pia mwanzoni nimekuja kwa staili. Ikafika wakati mwezi wa 5 nikazuiliwa kabisa, hamna kutoka nyumbani. Nikawa niko under escort. Kanisani niko na escort. Nikienda saluni napelekwa na escort ili tu nisije kanisani. Lakini nilipofika mwezi wa 9, siku hiyo aliyekuwa ananiweka under escort akawa amesafiri, nikaja. Nakumbuka nilikaa maeneo ya pale hivi. Baba akaja akaniombea. Akaniombea, sikumbuki vitu vingi alivyosema, lakini alisema vitu vingi. Nikawa nimeanguka nimezima. Nakumbuka nimelala pale muda mrefu sana. Watu wote mpaka ibada ikaisha, watu wakaondoka. Lakini nikiwa pale chini, nilikuwa mnaniona nimetulia, lakini nilikuwa na mvutano, kuna sauti zilikuwa zinavutana ndani yangu kwamba huwezi kuondoka ukatuacha peke yetu. Mwingine anasema hapana, inabidi aondoke. Watu wengine ni sauti zingine zinasema huwezi kutuacha peke yetu, haiwezekani. Nakumbuka baba alikuwa amekaa hapa kwenye kile kiti chekundu kile kidogo, akawa ananisubiria, namsikia anasema mwacheni kwanza mpaka amke mwenyewe. Zimevutana zile sauti, baadaye nikakumbuka kwamba natakiwa niseme kwamba mimi sibaki na nyie, naondoka. Basi vimevutana pale, baadaye hizo sauti zikawa zimeondoka, nikarudi kwenye fahamu zangu, nikainuka. Nilivyoinuka nikakumbushwa vitu vingi sana nyumbani ambavyo vilikuwa vimetokea mpaka vikanifanya siku hiyo nikasema, yani kwa mvua inyeshe jua liwake, lazima nije kanisani.
Amen.
Kwa hiyo hiyo siku ambayo hivyo vitu vilivyosababisha mpaka nikaja kanisani, kuna siku moja nilikuwa nimeenda kazini, nyumbani hapakuwa na mtu. Nimekuja kurudi nikakuta kuna ile makapeni ya rangi ya blue imeandikwa ni kama lugha ya Kiarabu, mlango wa kuingia chumbani. Nilifika nikaangalia ile Kiarabu nikaanza kuogopa. Lakini nikakumbuka baba anatutia moyo, anasema hivi, omba hata kama una hofu, jiungamanishe na hii madhabahu, hakuna kitu kibaya kitakukuta. Nilichokifanya, nilichukua maji kwenye kikombe, nikapiga magoti nikaomba. Nikasema kwa neema iliyoko juu ya baba yangu Prophet Bruno, haya maji nayageuza kuwa damu ya Yesu. Chochote kilichonuizwa kwenye haya maandishi, nitakapomwagia haya maji, hakuna kitu kitakachonikuta na nitaishi salama. Niliomba, nilivyoomba nikamwaga yale maji. Nilivyomwagia yale maji, hapo nimeshauliza watoto wanasema sisi tumekuwa wa mwisho kufika, wao ndio tumekuwa wa kwanza kurudi. Ikawa imepita hivyo. Ikaja kurudi siku nyingine tena, wala haikupita wiki. Nimeingia chumbani nikakuta ni kama makapeni nyekundu imechorachora mishale kwenye tiles chumba kizima. Nikajiuliza ni nini hiki? Bahati nzuri alikuwepo wa kumuuliza. Nikamwambia hivi, kwani hiki ni nini? Akasema mimi sijui ni kitu gani, sisi wote si hatukuwepo. Lakini bado nikarudia kanuni ile ile kwamba naombea maji, nikadekia. Nilivyodekia hamna kilichotokea. Ikafika wakati kuna mganga wa kienyeji akaletwa nyumbani. Katika hilo natamani ujifunze. Sio kila mtu anayekuja nyumbani kwako ni wa kumchukulia rahisi. Kuna mwingine anaweza akawa amebeba siri yako ambayo inaweza kukuangamiza.
Mkarimu yoyote anayekuja kwako utapata mambo mengi sana, huwezi jua. Hata kama ni mganga wa kienyeji au vipi, anaweza akawa na siri yako ambayo atashindwa kuibeba na atakwambia, utapata ufahamu. Yule kijana alikuja akiwa amevaa kanzu. Siku ya kuondoka akasema anataka kuondoka, anataka kufua nguo. Mimi sikumruhusu afue mwenyewe. Nikamwomba zile nguo. Nakumbuka ilikuwa ni t-shirt nyeupe na mishale mishale na kanzu, hizi kanzu nyeupe. Nikafua. Nilivyofua nikaanika. Nilivyoanika zilivyokauka nikachukua nikamkabidhi, nikamkunjia vizuri nikampa. Ile kwake mimi nilichukulia ni kitu cha kawaida, lakini kwake kiwa ni kitu ambacho kilimgusa sana yule kijana. Ni kijana mdogo sana. Baadaye akaja akaniambia, alipata namba yangu si kwa namna gani sijui. Akaja akaniambia akasema, dada, kuna kitu ambacho kinaniumiza moyoni. Yani namna ambavyo nilivyokuwa nikisimuliwa ulivyo na ambacho nimekuona ukiwa hapo nyumbani ni tofauti. Wewe ni mkarimu, huna shida yoyote. Yaani tu naumia hiki ninachoambiwa nifanye, sitakiwi nikifanye. Nikamwambia unataka kufanya kitu gani? Akasema hapo lipo kuna kitu fulani nimeshafanya na ndani ya wiki 2 zijazo utapata ajali na utakufa jioni. Na kwa kuthibitishia hilo kuna gari mpya inakuja iko bandarini. Ikifika kuna siku utatoka na mtu. Mkienda huko mjini wakati mnarudi gari itapinduka na wewe ndio utakaye kufa. Nikamwambia ha sawa, wiki 2 ndio. Sasa kipindi hicho kumbuka nimezuiliwa kuja kanisani. Niko under escort kokote ninakokwenda. Na kuna wakati hata nikitaka kwenda sehemu yoyote unaambiwa hamna kwenda, naenda mimi. Kwa hiyo ikabakia ni kuomba Mungu. Lakini kwenye kuomba Mungu kuna kitu ambacho nilikuwa nimejifunza nilipopata zile nafasi za kutoroka. Kwamba hata nyumbani kwangu inabidi utenge sehemu maalum. Na hiyo sehemu sio uitenge tu, umtambulishe Mungu kwamba hapa ndipo nitakapokuwa na kuabudu. Nikafanya hivyo kwa kurejea jinsi ambavyo Ibrahimu alivyokuwa anatengeneza madhabahu kila anapokwenda. Na mimi nikatengeneza hiyo sehemu, nikamwambia Mungu hapa ndipo nitakapokuwa na kuabudu siku ambazo nitakuwa sipati nafasi kwenda kanisani. Nikawa naomba Mungu pale. Sasa hizo wiki 2 kumbuka zinasogea, zinasogea. Gari kweli likaja jipya. Sasa hujui ni lini, hujui ni wakati gani. Huwezi ukashindwa kupanda gari, lazima kuna sehemu mtaenda. Siku hiyo kwa neema ya Mungu kukaa kuna safari ya kwenda Mwanza. Hiyo safari ya kwenda Mwanza tulikuwa tunaenda kumuona mgonjwa alikuwa amelazwa Bugando ICU. Alikuwa karibu na wiki nzima haongei. Siku hiyo nimemtafuta fundi wa kusuka, kaja kanisuka nyumbani. Kwako wewe mama unayesuka, kuna mazingira yanaweza katokea ukiwa unasuka ukashindwa kumaliza kusuka. Muulize Mungu kwa nini umeshindwa kumaliza kusuka. Kuna uwezekano kuna kitu anakuepusha na safari ambayo unajiandaa na sehemu ambayo unataka kwenda. Nakumbuka amenisuka zilikuwa lasta bunda 3. Nimesuka bunda 2 ikabaki bunda 1. Hiyo bunda 1 ikawa ni rangi nyingine. Nikaanza kutafuta zinazofanana. Nimetembea umbali mrefu sana kutafuta maduka karibu, sikupata. Baadaye kuna sauti kaniambia, hizo nywele achana nazo na safari hautaenda. Nikarudi kwa ujasiri. Nikamwambia yule dada, nenda tu nyumbani na kulipa hela yako. Kwa nini tumalizie kusuka? Nikamwambia acha tu, nitakuita kesho asubuhi ikiwa nimetaka kuendelea kusuka. Basi baada ya hapo jioni tulikuwa tunasafiri naye akawa amerejea. Nikamwambia mimi siwezi kusafiri, sina amani ya moyo. Akasema haiwezekani. Kwa nini uahirishe safari ghafla? Nikasema hapana. Akaanza kuhofu. Akasema kama ni hivyo na mimi sisafiri, au vinginevyo nitafute dereva mwingine. Nikamwambia kwa nini utafute dereva mwingine? Akasema hapana, umesita, kutakuwa kuna kitu kibaya mbele ya safari. Sikusema chochote, nikamtia moyo nikamwacha. Kweli akatafuta dereva mwingine, wakasafiri wakaenda. Ikawa imeishia pale. Lakini baada ya kurejea tena, ikaja ikatokea kitu kingine tena kikanikuta mimi huyu huyu. Kukatokea sasa hiyo safari ya wiki 2 nyingine iliyotokea. Kweli basi gari limefika hizo wiki 2, akaniambia twende tutoke. Nikasema sijisikii. Alipokuwa anarudi alipata ajali. Kweli hiyo gari lilipata ajali na liliharibika sana mpaka likafika kubadilishiwa milango. Na liliteleza tu, hapakuwa na kitu chochote. Nikamshukuru Mungu kwamba nimeshinda. Na si kwa nguvu zangu, lakini kwa uwezo wake.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Anayetulinda huu asinzii wala halali.
Oh yes.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sema asinzii wala halali. Kwa kufupisha sasa, nini ambacho Mungu alikifanya kikubwa sasa?
Amina. Yalikuwa ni mengi, lakini sasa niseme ya mwishoni ambayo yametokea. Baada ya hayo yote ndio nikaja kanisani siku hiyo. Baba akawa amekaa hapa, akasema nilivyoinuka akasema njoo. Nimefika pale nikamwambia baba natakiwa kuondoka sehemu nilipokuwa kwa sababu vita imeongezeka na sasa hivi sasa sipambani na waganga wa kienyeji. Sioni kama napambana na dawa tu. Lakini sasa hivi kuna majini mawili yametumwa kwa ajili ya kuniua.
Ni kazi yao na haipiti Pasaka nitakuwa nimekufa. Baba akasema hakuna kitakachotokea. Nakumbuka nilipiga magoti akanimwagia mafuta kichwani. Akasema ulikuwa ukitaka kuondoka lakini sasa hivi hakuna atakayeweza kukuzuia.
Amen.
Nikaondoka nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani usiku nikiwa kwenye maombi kwenye ile madhabahu ambayo nilikuwa nimeweka. Nikawa nimemwomba Mungu nahitaji kuondoka. Mungu wa ajabu akanionyesha mahali ambako natakiwa kwenda ambako sipajui. Lakini kesho yake nikawa natafuta sehemu ya kwenda sasa. Nimefika kwenye ile eneo lile lile ambalo nilionyeshwa kwenye ndoto. Nikafika pale sikugundua kwa siku ya kwanza. Ile siku ya pili nikasema mbona ni hapa? Nikakaa pale. Lakini bado vita haikuisha. Nikarudi hapa kanisani nikamwambia baba nimeshahama niko sehemu nyingine. Akaniambia bado vita yako haijaisha, ila yoyote atakaye kufuata, yoyote atakaye kufuatilia huko uliko, hakika atakutana navyo. Siku hiyo amesema tukiwa hapa jioni, nimerudi nyumbani, nimekuta mjusi mkubwa sana yuko kitandani kwa juu, mkubwa sana. Nikabaki na tafakari, ameingilia wapi? Yule mjusi yuko kwenye picha, simu yangu tu imezima, nadhani media ningekuwa nimeshawapa hivyo vitu vyote ninavyovieleza. Nikarudi hapa nikamchukua yule mjusi nikamtupa. Nilivyomtupa vita haikuisha, ndio ikaendelea kupamba.
Huyo mjusi alikuwa juu ya kitanda, alikuwa anatembea ama amekufa?
Huyo mjusi alikuwa kwenye mkia ndo amechunika kidogo. Lakini kwingine kote alikuwa anaonekana ni mzima. Nikakumbuka baba alichosema, nikasema basi huyu mjusi atakuwa alikuwa ametumwa, lakini amekutana na nguvu ambayo maombi ambayo baba aliyafanya kanisani kwamba yote atakayenifuatilia lazima hatakuwa salama, atakufa. Basi baada ya hapo nimekuja kanisani, vita ikaendelea, kazi ikahamia kazini. Nilikuwa nasoma, nataka kulipa ada. Aliyekuwa analipia ada akawa amekataa, anasema silipi ada tena kwa sababu umeamua kufanyaje, kufanya maamuzi yako. Nikamwambia Mungu, hata kama iweje, wewe utabaki kuwa Mungu kwangu, utabaki kuwa msaada kwangu. Nitasoma na mwisho wa siku mitihani nitafanya na shule itaisha. Haikuwa rahisi mpaka mtihani tarehe 9, tarehe 8 ninadaiwa milioni 3,40,000. Sijatoa. Nikasema Mungu utafanya njia pasipo na njia. Ikatokea tu kwamba nikaitwa, Monica, unatakiwa uandike hiyo nini, utoe hiyo draft ya fee structure yako, yani kiwango cha ada, ulete na control number, tunakukabidhi hiyo pesa uanze ukalipe. Kwangu ilikuwa ni muujiza, sikuamini. Lakini ndivyo ilivyokuwa.
Imebaki siku moja tu.
Imebaki siku moja nifanye mtihani. Lakini namshukuru Mungu hapo hapo, naamini ni kwa neema iliyoko kwa baba yangu, sababu kila nilichokuwa naomba nilikuwa najiungamanisha na neema iliyoko juu yake. Wakaenda kweli wakanipa hiyo hela, nikaenda nikalipa. Kumbuka hapo kuna coursework ambazo nasoma darasani nafanya mitihani. Na kwenye hizo coursework kuna siku nilienda kwenye kikao sehemu kwa ajili ya hizo changamoto. Nilirudi kipindi kimeshaanza. Nilitakiwa kufanya test ya research. Nimefika pale sijasoma hata kidogo. Nikabeba kalamu, nikabeba rula, nikaenda kufanya hiyo test. Nimefika pale mpendwa, sijasoma chochote. Na ni coursework ambayo inaingia kwenye mitihani yangu ya mwisho. Nikamwambia Mungu, wewe wajua. Kama nitafanya vyovyote vile utajua. Lakini mpendwa, wewe unayesoma nikutie moyo. Nilifika pale kwenye ile meza nikakaa. Ghafla nikaona kuna mtu yuko mkono wangu wa kushoto na kuna mwingine yuko mkono wangu wa kulia, simuoni kwa macho ya nyama. Nimeweka peni pale nikaona ninaandika, lakini sijui naandika nini. Nimeandika, nimeandika, nilikuja wakiwa katikati, lakini nikawa kwanza kumaliza. Nikiwa nimeweza kumaliza sasa wale watu nikaona wameondoka. Walivyoondoka nikataka kuanza kusoma, nibadilishe labda maneno kadha wa kadha. Nimekata neno moja tu, wale watu wakarudi. Walichoniambia wanasema kwamba kazi yetu watu hatutaki mtu airekebishe. Nikarudisha.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Fanya karatasi. Uweze amini, marks zake zilikuwa mimi mwenyewe nikabaki, yani siku nilipokea mpaka machozi yakaanza kunitoka. Nilizidi watu ambao walikuwepo darasani kila siku. Ilikuwa marks 15 nikapata 13.
Amen.
Unasikia hiyo? Katika 15 akapata 10 na
Haikuishia hapo. Testi ya pili ya somo hilo moja, nikawa kwenye kikao kingine, nilikalishwa masaa 6. Kwa hiyo sikuweza tena kusoma. Nikaingia tena kwenye testi, sijasoma hivyo hivyo. Nikasema Mungu sifanyi mazoea, lakini ni mazingira yako hivyo. Situation ilitoka kama ilivyokuja. Ile testi pia sikufanya mwenyewe. Ikafanywa kama wale watu, na kwa sababu nishajifunza kule nyuma, sikutaka kurekebisha chochote. Nikaja kuwa wa kwanza, nikapata marks za juu kuliko wengine wote. Ilikuwa marks 15 nikapata 12.
Amen.
I say
Sikuwa, yani nikabaki na
ningekuwa wanafunzi hapa ningesema I connect.
Oh yes.
Yani kuna saa yani ukiwa unapewa majibu.
Oh yes.
Ehe.
Basi baada ya hapo nikawa namshukuru Mungu, lakini kuna kitu kinanisokota hapa kwamba natakiwa niseme. Kuna watu hawaamini kama malaika wanaweza kumfanyia mtu mtihani. Mpendwa, malaika wanaweza kuja kukufanyia mtihani na majibu sijui yametoka wapi.
Amen.
Wanaweza kukufanyia mtihani lakini kwa kusudi maalum.
kabisa. Mimi Yes. Kwa kusudi maalum. Sio tu kwamba wanakuja.
Hawajagi ovyo ovyo.
Basi baada ya hapo nikawa nawaza, matokeo yangu yakawa na changamoto kutolewa. Nikasema Mungu, mimi nimefanya mitihani vizuri, lakini kwa sababu ada nilichelewa kulipa, wakasema matokeo hayatoki. Nikaendelea kuulizia ulizia, mwisho wa siku yakapata nafasi ya kutoka. Hapo nikiwa nasema Mungu, kama sitakuwa na GPA ndogo mimi sijui. Kwa sababu na mitihani nimefanya ndani ya stress. Kwa sababu changamoto zimeanza mwezi wa 12, zimeendelea mpaka mwezi wa 3. Lakini mwezi wa pili ndo mtihani. Unaenda kwenye mtihani huko na stress, kichwa kimejaa. Lakini namshukuru Mungu matokeo yalikuja kutoka. Nikawa nimepata GPA ya 4.16.
Hallelujah.
Wiseman. GPA ya 4.6 inamaanisha nini?
Hapa secondary, daraja la pili la juu.
Daraja la pili la juu. Pigia Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hayo, lakini mwishoni hapa juzi tukiwa kwenye maombi wale tuliokuwa kwenye maombi hapa, baba alisema tuandike negotiation na Mungu. Tukawa tumeandika vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivyoviandika kuna kimoja nilikiandika. Kuna mtu ambaye
nilikuwa nimesema mfanye negotiation.
Negotiation na Mungu.
Kila mtu afanye negotiation na Mungu.
Yes.
Yaani unaweza ukafanya negotiation, ukanegotiate na Mungu. Sasa Mungu, mwaka huu unaona nataka 1 2 3. Unaweza kufanya negotiation na Mungu bonge ukaolewa. Kumbe ulikuwa hujui. Nikumwambia tu Mungu, Mungu mwaka huu nataka niolewe. Alafu ili niweze kukutumikia vizuri, maana nimeshachoka kukodoa kodoa macho. Mna negotiate. Unamwambia Mungu, unajua nikikodoa macho na wewe umekodoa macho. Sasa Baba,